Polisi katika kituo cha polisi cha Kilimani hapa Nairobi wanaendelea kumzuilia mwanamume mmoja anayedaiwa kuwanajisi watoto wawili, mmoja wao akiwa mwenye umri wa siku 4 tu. Mvulana wa miaka 4 amelazimika kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya Nairobi Women's baada ya kuthibitishwa kulawitiwa. Kadzo Gunga anaarifu, huku polisi wakisema bado wanachunguza kisa hiki.
Ambulansi hii leo imeleta wagonjwa kutoka chumba cha upasuaji katika hospitali ya Nairobi Women's tawi la Adams hapa jijini Nairobi, wagonjwa ambao wamedhulumiwa kijinsia. Na wala usidhani ni hawa watu wazima. Wahasiriwa hapa ni mvulana huyu wa miaka 4 na kasichana haka ambacho kimikononi mwa mamake akiwa leo ndio amefikisha tu siku ya 4 duniani baada ya mama huyu kujifungua siku ya Jumamosi tarehe 14.
Nimeona nimeza vizuri tu, lakini sikuwa nimenunua nguo za mtoto. Sasa huyo baba nikamwambia mimi naenda sokoni kubaia mtoi nguo. Nikamwacha na huyu mtoto mdogo, nikaenda na huyu mkubwa. Sasa ile kutafuta tafuta, unajua tu nguo ni ghali, nilienda paka Adams.
Mkazi huyu wa Kibra ananieleza kwamba kurudi kwake nyumbani ilikuwa jioni mwendo wa saa 11 na kisha kuanza kufua nguo alizokuwa amemnunulia mwanawe. Hapo alianza kuona tabia tofauti, ila hakuwa na shauku na usalama wa mtoto wake mchanga.
Pia kuna mtoto hapo kwa godoro. Yeye kuniona nimekuja nafua, akageuka na mtoto hii side, akajifunika blanketi. Mimi naona anatoa tu mikono akinusa, akipaka kidole mate.
Na kama kuongeza msumari moto juu ya donda.
Nikamwita kwa nyumba, ilikuwa karibu masaa 1 juu alikuwa anacheza na wenzake. Kukuja hawezi kaa, analala na tumbo. Mimi ndo nikauliza mtoto shida ni nini baba? Wakaniambia, akamuingizia sasa alikuwa anamtumia kwa throat. Baada hapo alimaliza na kwa matako. Lakini sasa huyu kulialia, nikasema acha nimchange nini pampers. Kumchange kumwangalia huku nyuma naona kuna cut.
Mshukiwa anadaiwa aliambatana na mama ya watoto hawa hadi hospitalini siku ya pili kwa matibabu, na hapo ndiyo mama akaamua kuambia madaktari walioarifu maafisa wa usalama kutoka kituo cha polisi cha Kilimani waliomtia mbaroni. Kulingana na mkurugenzi wa kituo cha dhulma cha jinsia cha Nairobi Women's Alberta Wambua, kuanzia mwezi Machi hadi kufikia mwezi Oktoba wamenakili visa zaidi ya 2800 vya dhulma za aina hii.
Asilimia 65 ya kesi zenye tuna receive zimekuwa za watoto.
Mama ya watoto hawa akijilaumu kwa kutoweza kujikimu kimaisha msimu huu wa COVID-19 ambapo hali za kiuchumi zimedorora.
Hey, mi nilisikia uchungu hadi nikajidharau, nikasema enye shida zangu ndo zimefanya nipitishe watoto wangu wa my innocent kwa maneno hawajui.
Lazima tuangalie in totality, si kwamba tu ni mambo za dhulma za kijinsia, lakini ni nini huchangia dhulma hizi za kijinsia.
Mshukiwa sasa anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani huku waasiriwa wakiendelea kupata matibabu katika hospitali hii ya Nairobi Women's. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi.